Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kwamba itachukua serikali siku 90 kuwasilisha bungeni yaliyowasilishwa na washikadau katika sekta ya kahawa ili kufanya mageuzi yatakayosaidia wakulima wapate haki katika mazao yao. Wakati huo huo ni kwamba wakulima wa kahawa wametoa wito kwa serikali kufanya lolote liwezekanalo ili kukabiliana na wakiritimba wanaowanyanyasa. Margaret Kimathi amekuwa kwenye kongamano hilo Meru na sasa anaiandaa taarifa hii.
Siku ya mwisho ya kongamano la kujadili sekta ya kahawa katika kaunti ya Meru, wakulima walipewa nafasi ya kutoa maoni yao. Swala la wakiritimba lilitawala.
Na tafadhali hawa makatero tuhurumieni sisi wakulima. Tuko hali mbaya, sisi ni wazazi kama nyinyi. Mkiketi mahali tuongelezeni kitu kidogo.
Hisia zake zilimlazimu Naibu Rais Rigathi Gachagua kuzuru shamba lake la kahawa la ekari 20 katika kijiji cha Kang'inyo. Hapa kuna zaidi ya miti 500 ya kahawa na mkulima huyu huvuna zaidi ya kilo 30 kwa kila mti. Ndipo Naibu Rais Rigathi Gachagua alitoa ahadi kwamba katika miezi mitatu wakulima wa kahawa watapiga tabasamu la mwaka kwa mapato.
We want to give ourselves a target of not more than 90 days to be able to put the necessary legislation into place. Assure the coffee farmers that this conference was not a talk shop.
If we strengthen our farmers, it is evident that that money will be circulating right here in Kenya, and it is the scarcity of that dollar that has made the dollar have appreciation because of lack of availability, because the demand is higher than the supply.
Wakati huo huo, Naibu Rais alitoa onyo kali kwa wakiritimba ambao wanakandamiza mipango ya serikali ya kuwasaidia wakulima.
I know the cartels will be ready, even they were around last night, looking for our members of the National Assembly, looking for the senators, looking for the stakeholders. I want to tell them it's okay, there's no problem. I think we have very serious leadership from the coffee growing counties.
Mkutano huu ukikamilika hii leo, wakulima wa kahawa wanatumai kwamba mapendekezo yaliyowasilishwa yataleta mageuzi katika sekta hii. Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Meru.